Viongozi, nataka kuwasihi sana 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 viongozi ambao tumekuwa hapa kwa siasa kwa muda mrefu. Mimi sasa naweza kuongea vyovyote kwa sababu nimestaafu kwa serikali na kwa siasa. Na hiyo Kadosi, ukuje nikupatie kopi ya vile mtu anaachana na hii maneno na unaishi maisha mazuri. Mimi sasa naamka ile saa nataka kuamka na hakuna mtu ananisumbua. So Kadosi, usiogope. Lakini nataka kuambia viongozi kwamba hii nchi sio yetu. Hii nchi sio wazee. Hii nchi ni ya watoto wetu. Na ile miaka tumekuwa na mtu kama Kadosi kwa uongozi ni miaka karibu 30 na kitu. Tulikuwa na nafasi ya kuiharibu hii nchi. 1992 hatukuharibu. 1997 hatukuharibu. Hiyo miaka yote hatukuharibu Kenya. Kenya imesimama. Isikuwe ni sisi sasa tutaharibia watoto wetu nchi. Wacha tuachie nchi, wakitaka kuharibu wenyewe waharibu, lakini tupatie watoto wetu ile nafasi ambao sisi tulipatiwa. Manake mimi naangalia vile hii nchi inaenda, padri, tuombe maombi mingi sana. Mimi naona hatuendi vizuri. Na mimi naona Mungu, vile tumetoa kafara hapa katika ibada ya misa, Mungu anataka kafara pia, na atapita na watu hapa. Na mimi ndio nikasema wacha nijiondoe asipite na mimi, kwa sababu mimi naona Mungu atachukua watu wawili, moja wawili tu, aseme sababu sitakasirikia hawa wote, wacha nipite na KJ na Kadosi. Kwa hiyo tuchunge sana, sababu Mungu akikasirika hana dawa ingine isipokuwa kafara, na atapita na watu wengine wakubwa sana hapa. Mimi nimejiondoa hapo kwa sababu sitaki Mungu apite na mimi, kwa sababu tumemkasirisha Mungu. Na padre atawaambia na atawahakikishia, Mungu akikasirika lazima moshi ipande juu, na ni moshi ya kafara. Ole wako kama itakuwa ni wewe Mheshimiwa Imwatok ama Spika Ngodi, uchunge Mungu asipite na wewe. Na mimi naomba hii kitu kimoja. Siku ya Ijumaa, siku ya Jumapili ijayo itakuwa tarehe 10 mwezi wa 8, 2025. Mwaka wa 2027, Mungu akitujalia, tutachaguana tarehe 10 mwezi wa 8. Tuko miaka 2 imebaki. Tafadhali wananchi, wewe uwe wa one term, wewe uwe wa two term, tusimame na Kenya long term. Mungu awabariki na Mungu awalinde. Asante sana.